Alhamdulillah. Kama mama kwanza, kina mama kina baba haitakiwi kumlazimisha watoto wao aoe mtu fulani ambaye yeye hajaridhika naye. Manake zawaji ina kitu inaita mawadda na mahaba. Kama mwanamke yeye hajaridhika na mtu fulani, huwezi kumwozesha, na kijana hajamridhika na binti fulani, huwezi kumwozesha. Huwezi hata kumlazimisha, watakaa naye wataachana baadaye. Wengi matokea kulazimisha hivi kwa nguvu, sheria haikubali. Lakini pamoja na hivyo, wabinti na vijana unatakiwa asikilize wazazi wao wanataka wapi. Maana wazazi wanajua maslaha yako kuliko
Wewe mwenyewe.
mwana wao amekuzaa. Akwambia bana, mtoto wangu mimi nataka familia hii, nataka mwanamke aina hii uoe, wewe chagua binti tatu nne, wewe chagua, achague. Na binti vile vile. Lakini unaleta katika family watu hawaendani culture na family, hata kama Muislamu itakuwa ni ngumu. Na Mtume anasema katika hadithi, anasema takhayyaru linutafikum fa inna al-irqa dassas, angalia sehemu kuweka mbegu yenu, mshiba inafuta inavuta. Mfano tu, mfano wewe umependa binti, binti kana nje mzuri, lakini familia yao wote watu wahuni, kunywa pombe, wengine hivi, hawana dini. Usikana hii binti wewe unaoa, tazana mtoto mwema, atukatae. Lakini inawezekana azana binti hii atazaa mtoto atafuata babu zake kule na mjomba wake, atakuwa na yeye jambazi. Sijui unaona irq dasas, mshiba ni mtu anasema inafuta mbali. Sasa utafute sehemu ambayo wewe sehemu unayo culture, sijui umeelewa vizuri bado.
Ambayo itakuwa mnaendana.
Natoa mfano, kwa mtoto wako si hivi, binti yako au mtoto wako kijana anataka kuoa binti Muislamu Masai ama anaishi pori. Hii mwanamke kutoka pori kaleta hapa ataishi hivi na nyinyi.
Ngumu.
Mungu hawezi kupika chakula, ajui mila yenu, ajui nini. Sijui umeelewa vizuri.
Naam.
Sasa Mtume anasema angalieni sehemu ya kuweka mbegu. Pamoja ni kuoa mwanamke Muislamu Masai, mimi si dosari Masai, natoa mfano tu. Nyinyi watu wanakula samaki, Masai samaki hali. Utamleta wapi nyama kila siku? Simeelewa vizuri. Mimi wengi nimeona haielewani culture.
Maana itakuwa ni tabu.
Wakati anapika samaki nyumbani, yeye anashika pua hapa, anatapika, anasikia vibaya. Sasa tuishi binti, yani muhimu kwa na culture. Lakini kidini, mwanamke yote Muislamu ana dini ni sawa, hatukatai. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Sasa wazazi asilazimishe na watoto waangalie wazazi wao wanataka, maana wazazi wanataka maslaha ya watoto, wanajua maslaha yao kuliko wewe, lakini asilazimishwe. Naam.